Habari za wakati huu mtazamaji wa Sportika Online TV. Karibu katika Sportika Update, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari zenye kujili hivi karibuni na zile ambazo zimejiri hivi karibuni. Na taarifa kubwa mchana huu wa leo ni kuhusiana na striker wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Clement Mzize, ambapo taarifa kumhusu ama taarifa zilizoripotiwa mchana huu kutokea kule nchini Morocco ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea huko nchini Morocco kuonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Clement Mzize, ambapo taarifa hiyo nitakusomea hivi karibuni kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali, lakini pia mchambuzi ama mwandishi wa habari za michezo barani Afrika kwa maana ya Miki Junior. Nitakupitisha katika kile ambacho amekieleza Miki Junior, ambapo kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka taarifa hiyo kumhusu Clement Mzize, na imekuwa ni taarifa ambayo imepokelewa kwa maoni tofauti na wadau mbalimbali wa soka, ambapo Young Africans wamekataa ofa ya kwanza ambayo imeletwa na Wydad Casablanca, ofa ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 270 za Kitanzania kwa maana ya dola 100,000. Nitakusomea taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa na mwandishi huyo Mickey Junior, ambapo anasema Wydad Club AC kwa maana ya Wydad Athletic Club ime made an offer of US dollar 100,000 for Clement Mzize, but his club rejected it. Anasema Wydad inserted a clause in a deal that would have seen more than USD 400,000. Mzize was keen on the move, but the club says no. Club says Mzize value is over $1 million. Translation ya kawaida ama translation ama tunasema tafsiri ya kawaida ya taarifa hiyo ni kwamba klabu ya soka ya Wydad Athletic imewasilisha ofa ya kiasi cha dola za Marekani 100,000 kwa ajili ya kumnasa striker Clement Mzize, lakini klabu yake imekataa. Katika ofa hiyo ambayo Wydad waliwasilisha, waliweka kipengele ambacho kipengele ambacho kingeiona hiyo klabu yake ikipata ongezeko la makadirio ya US dola 400,000, na inaelezwa tayari Mzize, Clement Mzize alikuwa tayari kwa ajili ya kukubaliana na ofa hiyo, lakini klabu yake imekataa, huku klabu yake ikieleza kwamba thamani ya Mzize ni zaidi ya dola milioni 1 za Kimarekani ambazo kwa translation ama conversion kwa maana ya ukibadilisha kuwa fedha ya Kitanzania inakuja kukupa kiasi cha zaidi ya shilingi 2.7 billion kwa maana ya bilioni 2.7. Ndivyo taarifa ambayo imekuwa ama imeripotiwa kwa ukubwa kwelikweli kupitia akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia mwandishi huyo Miki Junior. Sasa kufuatia taarifa hiyo kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali wa football. Godfrey_Tamba yeye ameandika kwamba I mean, ni Lamek huyu anasema, Lamek Jose anasema ukicheza Yanga bila kuwa free agent basi usahau kuuzwa. Haya, Charity_yao yao 21 yeye anasema which club rejected, akiuliza ni timu gani ambayo imemreject. Haya bwana G_ wa Uswazi anasema hapa ndio wachezaji wanapoipendaga Simba kuliko Yanga. Nasma TZ8 anasema ndio maana wachezaji wengi wanakorofishana nao kwa maana ya Yanga. Anasema Tom Zio anasema if you don't want to mention even the name of the club, why you post our flag?
Be professional brother. Akisema kama hutaki kutaja jina la klabu hiyo, kwa nini basi unaweka angalau bendera ya nchi yetu? Bwana, kama ambavyo unafahamu mashabiki wa Young Africans na Mickey Junior wanajuana wenyewe. Eugene_TZ anasema viongozi wa Yanga wanazingua thamani ya bilioni 1, Mzize anaitoa wapi? Wao wenyewe mshahara wanaomlipa hauzidi milioni 7. Naona ni kama wanambania tudogo asitoke. Huyo ni Eugene_TZ. Alice _Dakute anasema kwa hiyo Yanga wamegoma kumwachia dogo wa kale maisha. Norb 6 anasema jamaa katafuta picha ya Mzize ambayo hajavaa jezi ya Yanga akakosa, ndo ameweka hiyo ya Taifa Stars. Sema Miki, be professional reporter, anamshauri Miki awe professional kwenye majukumu yake. George Mugeta anasema if he would have been in Simba then the club would have supported him. Kama angekuwa Simba basi club ingesupport dili hilo. Haya. Grace_4545 anasema watu wanataka hiyo pesa mingi wakalipe madeni FIFA. Haya. Haya bwana, kuna comments nyingine humo zina lugha ambazo kidogo si rafiki sana, ambazo lazima tu ziskip. Life_Gremo yeye anasema million dollar ni Neymar. Haya, ndivyo ambavyo ameuliza hivyo. Anasema kwa hiyo Mzize ni zaidi ya Kipre Junior. Huyo ni Mustang Zanzibar, yeye akiandika hivyo. Anasema underscore Fukoron Morizo anasema Simba bingwa. Haya. Nyanda_Junior anasema kama ni kwa taarifa zingine sasa fata hizo zingine anazotoa, na pia hakuna sehemu ameandika kuhusu haya. Hapo wenyewe mashabiki wanajibiana wenyewe kwa wenyewe. Anyways, maoni ni tofauti tofauti kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeripotiwa kuhusiana na Wydad Casablanca kuhitaji huduma ya Clement Mzize kwa US dola 100,000 na ongezeko hapo la kiwango cha fedha zaidi ya shilingi milioni 270, lakini Young Africans wenyewe wamekataa wakisema mchezaji ana thamani zaidi ya dola 2.7 milioni, kwa maana ya dola bilioni 2.7. Lakini pia kama ambavyo umeona hapo wadau mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti. Unao nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini, nini maoni yako kuhusiana na deal hilo? Unahisi Clement Mzize ana thamani ya dola bilioni 2.7? Je, Young Africans wanambania ama unahisi bado Young Africans labda wako sahihi? Tuandikie kupitia comments hapo chini. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.